You are welcome to listen to the Radio Public Apostolic Power of God Church International Ministries.
Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mkombozi wetu. Mungu wetu wa mbinguni apate kutubariki sote pale tunapopatikana, tukiweza kuisikiliza Radio APGCITV USA FM Lancaster, Pennsylvania. Mimi ni Jean Baptiste Paluku Mulovere na mke wangu ni Janete Masika. Ninawasalimu na kuwatakia amani na salama siku zote, na ninasema kwamba Mungu wetu abariki na awatendee mema siku zote katika maisha yenu. Basi leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, 24 Novembre, na hivi sasa inakuwa ni saa 9 na dakika 5 ama tafadhali 9, kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nasema usalimike na Mungu wangu akutendee mema wewe ambao unaifuata. Kwa hiyo ninayo somo fupi ambalo Bwana ameweka kwenye moyo wangu ili kwamba tupate kuweza kuligawanya mimi na wewe siku ya leo. Ninayo somo fupi ambalo Bwana ameweka kwenye moyo wangu ili mimi na wewe tupate kuweza kuligawanya kwa hii wakati na kwa muda kama na huu. Ninaamini ya kwamba uko pamoja nasi ukitufata kwa hii wakati, na nakwambia Mungu wetu akubariki na akutendee mema siku zote katika maisha yako. Basi Mungu akubariki na akuinue zaidi. Basi leo tunataka kujifunza kuhusu maisha ya Yesu, ya Yusufu. Tafadhali tunataka kujifunza kuhusu maisha ya Yusufu. Unasikia kama Yusufu siku zote unamsikia kwamba ni mtoto wa Yakobo na unamwelewa na kumjua kabisa, na umeshawahi kufundisha hili somo hapa, lakini nasema leo tunataka kujifunza kuhusu maisha yake, na nitasoma kwa lugha ya Kiswahili, lakini nitafafanua katika lugha ya Kimombo, yani Kiingereza, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ndani ya kitabu cha Mwanzo sura yake ya 37. Kitabu cha Mwanzo sura yake 37, Mwanzo sura yake ya 37. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 37 mstari wa kwanza hadi 11. 37 ama 37 mstari wa kwanza hadi 11. Na kukaribisha kwenye usomi wetu. Nasema leo tunaenda kuzungumzia kuhusu maisha ya Yusufu. Sitaingia katika hali ya usomi jinsi tunasomaka na kuweza kutafsiri, lakini tapenda tuweze kutafsiri katika hali ya kukomaa. Kwa hiyo tutasoma ndani ya kitabu cha Mwanzo sura yake ya 37 mstari wake wa kwanza hadi 11. Yakobo akaishi Kanaani katika nchi ambayo baba yake alikuwa ameishi. Zifuatazo ni habari za Yakobo. Yusufu kijana wa miaka 17 alikuwa akichunga makundi ya kondoo na mbuzi pamoja na ndugu zake wa mama wengine, yaani wana wa Biliha na wana wa Zilpa wake za baba yake. Naye akawa akimletea baba yake taarifa Mbaya kuhusu hao ndugu zake. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko yeyote miongoni mwa kaka zake, kwani ni mwanawe wa uzeeni. Akamshonea joho, yani nguo lililorembwa vizuri sana. Ndugu zake walipoona kwamba baba yao anampenda Yusufu kuliko yeye yeyote mwingine miongoni mwao, walimchukia na hawakusema naye neno lolote njema. Yusufu akaota ndoto, naye alipowaelezea ndugu zake wakamchukia zaidi. Akawaambia, sikilizeni ndoto niliyoyota. Tulikuwa tukifunga mikanda ya nafaka shambani. Ghafla mkanda wangu ukasimama wima, wakati mikanda yenu ikiuzunguka na kuinama. Ndugu zake wakamwambia, wewe unakusudia kututawala? Hivi kweli wewe utatutawala sisi? Wakaongeza kumchukia zaidi kwa sababu ya ndoto yake pamoja na yale aliyowaambia. Kisha akaota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akisema, zisikilizeni, nimeota ndoto nyingine. Wakati huu jua, mwezi na nyota 11 zilikuwa zinanisujudia. Alipomwambia baba yake pamoja na ndugu zake, baba yake akamkemea akisema, ni ndoto gani hii uliyoota? Hivi kweli mama yako na mimi na ndugu zako tutakusha kukushujudia wewe hadi nji? Aha. 11. Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akaliweka jambo hilo moyoni mwake. Amina and amen. Ndugu mpendwa, kitabu hichi kinamaanisha nini? What means this book? What means this passage? The story that we are reading here is the story of Joseph's and his brother jealousy. Genesis chapter 37 is a chapter in the Bible that tells us the story of Joseph, the 11th son of Jacob, and his experience with his brother. Here is a symbol and understanding meaning of this passage. Joseph's father loved him more. Jacob, Joseph's father, loved Joseph more than his other son because he was born when Jacob was old. Nasema hivi, kitabu hichi cha Mwanzo sura yake ya 37 kinatuelezea kuhusu historia ya Yosefu pamoja na ndugu zake ambazo walikuwa na wivu mkubwa kwa ajili ya ndugu yao.
Na kitabu hiki katika Biblia kinatuambia story ya Yakobo na wandugu zake 12 ama 11 tafadhali, na kuhusu yale ambao Yosefu pamoja na ndugu zake waliweza kupitia. Kuelewa zaidi maana ya kitabu hichi ama hii passage mali tunasoma, maana yake Josefu pamoja na baba yake, Bwana baba yake alipata kumpenda sana kuliko ndugu zake, kwa sababu Yakobo alizaa Josefu wakati ambao alikuwa ako ameneza miaka kabisa ambao hawezi kuzaa. Jacob showed his love for Joseph. He showed his love for Joseph by giving him a special coat, which made his brother very jealous. He loved him and he made a good coat to him. And that coat was a coat that he made specially to Joseph. Joseph dreams. Joseph had two dreams that he shared with his brother. In the first dream, Joseph and his brother were gathering grain. And Joseph's sheaf grain stood up, staring with his brother's sheaf and down to his. In the second dream, the sun, moon, and 11 stars bowed down to Joseph. His brothers didn't like the idea of bowing down to Joseph, and they asked him if he thought he would really rule over them. So they wanted, walikuwa wanataka, kwa sababu hapo tunaona kwamba Joseph ndoto zake ziliweza kuwaonesha kwamba yeye atakuwa ni kiongozi. Maana ndoto zake zilikuwa ndoto za kuonesha kesho ya Joseph. Maana kuna mtu mwingine mnaweza kuzaliwa naye, mnaishi naye, mnakomaa naye, mnatembea naye, lakini ndoto zinapishana. Kwa hiyo ndoto zake zilikuwa ndoto ambazo zilionyesha kesho ya Joseph atakuwa nani kwao, na wao wenyewe walipata tafsiri. Maana kila mara utakapokuwa kitu fulani, hata watu wanaokuzunguka wanaelewa, wanajua mtu huyu kesho atakuwa mtu mwingine, haiko mtu kawaida. Maandiko nasema kwamba Joseph, nani, baba yake Yakobo alikuwa mzee na alimpata mtoto ule kwa uzee wake. Kwa hiyo alimzaa akiwa anaye shauku ya mtoto ambaye alimpata miraculous, yaani mtoto aliyezaliwa kama mtoto wa pekee. Kwa hiyo ndugu zake hawakumfurahia kwa sababu alifanyiziwa nguo pia ambayo ni nguo ya kifamilia, ambayo ilikuwa nguo ya kuonesha upendo kwake, mtoto aliyechaguliwa kipekee. The brothers plot against Joseph. Jacob sent Joseph to check on his brothers who were taking care of the family's sheep in Shechem and Shechem. When Joseph arrived, his brother saw him coming and he plotted against him. They decided to kill him and throw his body into a pit. However, Reuben, the eldest brother, suggested that they should not kill Joseph, but instead of throwing him into the pit and leave him there to die.
So it means he decided to not kill Joseph. And though everybody accepted his idea, and they said, let's leave him alive. Like right now, you born with people that you born from mama and dad. Yes, it's different dad, different mom, but you still brothers. But they take the step to hate him. And most time the Bible said that people who hate you, they are people who in your house. And now your house is your home, is your body. It means you can have a house which is you, and you hate yourself, like your flesh. So the Bible says they see that it's not evidence, it's not good for them to kill, because among people who hate you, even there are thousand, only one person can be on your side. God always prepare one person to be on your side. Doesn't matter how many people hate you. God choose one person to not hate you. Everybody cannot hate you, and everybody cannot love you. You have to know that in life. Unapaswa kujua yale, haiko kila mtu anakupenda, haiko kila mtu anakuchukia. There is some people hate you, and when they talk about you, they feel bad. But when other people also they hate you, when they talk good on you, they very feel bad. And the people, they don't feel good when other people appreciate what you are doing. You don't see everybody that everybody is loving you. No, not everybody. You can see everybody that is loving you, but in your heart, you have to know that I'm not loved by everybody. But one day, one thing I know, God love me. It doesn't matter how people hate me, but God love me. If God will be on your side, who will be against you? It doesn't matter how hatred, how hate they have, but God still have a plan on you, like a Joseph. Hata kama watu wanakuchukia namna gani, wote wanakuchukia, watu wanakuchukia, lazima Mungu atachagua mtu mmoja atakaye kupenda. Bwana sifiwe. Sio kila mtu aliyemchukia Joseph aliweza kumchukia, lakini sio kila mtu alimchukia Joseph, lakini kulikuwa mtu mmoja ambaye alimpenda ambaye anaitwa Ruben. Wakina Rubeni wako katika zile kundi ambazo zinakuchukia, wataweza kushimama. Na ndio maana lazima mtu akuwe na mtu ambaye anaitwa Ruben ndani ya maisha yake. Maana kati ya maenemy kukakuwa Ruben, hautakufa, utafikia mdestiny. Ataleta idea ya kukubeba mdestiny yako. Bwana asifiwe. Now Joseph sold into slavery. Yaani Joseph akauzishwa kwenda katika hali ya utumwa. Hapo wakati walipoamua kwamba wamtupe katika shimo mpaka kufa kule, akufie kule, lakini hapo sasa Josefu akauzishwa ili aende katika hali ya utumwa. Na aliuzishwa na watu gani? Na ndugu zake. When Joseph arrived, his brothers took his coat and they threw him into the pit later. They pulled Joseph out of this pit and they sold him to a group of merchants who were on their way to Egypt. The brother took Joseph's coat and dipped it in goat's blood. Then they took it back to their father, tell him that wild animal had killed Joseph. Now they lied against Joseph. They said the animal has killed Joseph. Well, when they sell Joseph already. One time when I speak about the secret, to keep secret, these brothers, they keep secrets in their familyhood.
In a brotherhood, in familyhood, fatherhood, they keep secrets. So many people are keeping secrets, yet they know what they know about the death of someone in family, but they keeping secret. Let me tell you, there is no any secret that you will keep which will not be revealed. There is thing that is happening in people's life. You know what is happening. Even in Africa, pale kwetu Kongo. Kuna wakati mwingine nasema watu wanaweza kuishi pamoja kama familia, kama wazazi, lakini kuna kwa mtu mmoja anapatikana ama amekufa, amempotea, na kuko mtu mwanajua siri ya kufa kwa ule mtu. Na ndio mimi nasema hivi, hata kama siri itafanya miaka 10, hata itafanya miaka 20, hakuna siri yenye itakosa kufichuliwa. Ipo siku ile siri itafichuliwa na itafichuliwa kwa wakati unaofaa. Au peke wakati ambapo waliweza kumwambia baba yake na Yosefu kwamba, yani baba yao, kwamba Yusufu amekufa na ameraruliwa na nguo yake njoo tumerudisha. Walijua kwamba wanasema uongo, ukweli ni kwamba wamemuzisha Joseph. Na wewe mabidisi kama na hii, saa zingine umeuzishwa na ndugu zako. Saa zingine mambo ambayo unapitia ni kwa sababu wamekuuza. Wameuzisha bahati zako, wameuzisha akili zako, wameuzisha mpango yako, kesho yako wameuzisha. Wengine wamekuendea kwa wachawi, wamekuendea kwa wafumu. Ndugu mpendwa, kuna mtu anajua siri ya mateso yako ndani ya familia yako, lakini hakuna siri ambao itakosa kufichuliwa. Hakuna siri ambao itakosa kufichuliwa. Kama ndugu wa Joseph walichukua vazi ya Joseph wanaitia ndani ya damu ya kondoo na wanairudisha kwa baba yao Yakobo, wanamwambia Joseph amekufa. Wanamwambia baba yao kwamba Joseph amekufa, na wakaweka siri katika muda wa miaka mingi. Maandiko inasema ya kwamba walikuja Egypt ili wakuje kununua, lakini tayari walikuwa wameweka siri kwamba Joseph amekufa. Kuna watu wamepatikana katika familia yako. Kuna mateso ambayo umepitia ndani ya maisha yako. Kuna mtu mmoja mfamilia yako anajua. Saa zingine ni baba yako, saa zingine ni mama yako, saa zingine ni ndugu yako, saa zingine ni kaka yako, saa zingine ni dada yako, saa zingine ni shangazi. Anajua siri ya mateso yako. Lakini acha nikwambie, niko na habari njema kwako. Hakuna siri yenyewe iliwekwa ambayo imefichwa kwa muda kama uko na destiny ambayo itakosa kufichuliwa. Ile siri iliyofichwa lazima itafichuliwa. Hakuna siri ambao ilikuwa imewekwa na imedumu muda mrefu na haujui nini inakutesa, lakini acha nikwambie, hakuna siri iliyofichwa, kitu kilichofichwa kitachokosa kufichuliwa. Muda umefika wakati ile siri ambao walifanya juu ya maisha yako inaenda kufichuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hii ni maisha ya Joseph. Walimtosha mavazi. Ile mavazi ilikuwa inaitwa upendo. Vazi ya baba ambao alimpenda, vazi ya kumfanya speciale. Lakini dunia haikufurahia, haikuona ile specialite yake. Vita ambayo unapitia haiko vita vyako. Vita ambayo unapata ni vita vya karama ambayo uko nayo, vita ya uwito. Vita ya uwito, sio kila vita ni vita zetu, ni vita ya uwito ambao uko nayo, ni vita ya karama, vita ya zawadi. Na kama ni vita ya zawadi, nyamaza kimya, Bwana Mungu atakupigania. Hauna nguvu za kupigana vita zawadi, hauna nguvu. Ni yeye peke Mungu anapigana vita ya zawadi yako. Bwana sifiwe. Kila zawadi iko na gharama, kila cheo, kila jina, kila mamlaka, kila upako iko na gharama. Usishangale wewe, kesho yako Haiko gisi watu wanakuona leo. Watu wanaweza kukuona dreamers, wanakuona mtu bure, wanakuona mdogo, lakini kesho vita uko napitia inalingana na kile utakachokuwa kesho. So kwa hiyo leo wakudharau, kesho watakuheshimu na watashuka mbele yako. Je, ndoto yako iko namna gani? Ndoto ya Joseph ilikuwa ndoto ya kuonesha kesho atakuwa nani. Laiti kama Mungu angemwambia Joseph kwamba mimi nakufanya kuwa kiongozi wa pili katika nchi ya Misri, Joseph angetafuta njia zote za kwenda Misri na kuhusisha mashamba ili aende kukua katika ile nafasi. Lakini Mungu alipenda ye peke amubebe katika njia zake. Kuna majaribu mengine ambao kunapitia ni mimbari ya kukubeba katika baraka zako. Kwa hiyo majaribu ya Joseph ilikuwa examen ambayo inamtosha ku level ya kwanza na kumuingiza ku level ya pili. Sijui kama uko unapita mu examen aina gani. Ile examen ambayo uko unapita ndani inalingana na kile utakayokuwa kesho. Basi Mungu akubariki. Maandiko nasema aliujishwa kwa Potifa pale akakuwa kabisa katika raha. Unajua wakati ambao hauyafika mdestine, hata amani ambayo unapataka inakuwa haiko amani ambayo kabisa iko na msingi ama nguzo ama mizizi. Alipofanya hapa ilionekana kwamba Kameme anapumzika, maana huko alitoshwa mavazi ya familia. Katika familia na katika njia na katika maisha ya familia, Joseph mufamilia balimuua. En realite Joseph alikuwa amezimishwa mufamili, maana hata na mavazi yake ilikuwa imegawanyiwa. Mavazi ya mtu inagawanyiwaka na manguo zake na kila kitu chake kinagawanyiwaka wakati amekufa. Mavazi ya Yesu iligawanyiwa wakati ametundikwa. Mavazi ya mtu inagawanyiwaka wakati haiko. Mavazi ya Joseph iligawanyiwa. Na hii ilikuwa ni picha ya Yesu Kristo ambaye atatukomboa, ambaye atakayetusikilia huruma kwa yale ambayo tuliweza kumfanyizia. Maandiko nasema mavazi ya Joseph igawanyika katika kile kizazi cha Yakobo, haiko tena ndani, huko wanamuita marehemu Joseph. Kumbe Joseph amezaliwa huko. Katika macho mengine Joseph ameenda zaliwa mahali pengine. Acha Mungu aende kuzaa pale walipokutupa, Mungu akulokote. Bwana sifiwe. Maandiko nasema walimuuzisha wa Ismaelite. Oro wa Ismaelite ni kidesandase ya kizazi kia Abraham. Ni kusema baba zake katika njia ya kimwili walimbeba. Mungu atakufanyizia njia, watakao kubeba ni wale ambao pia katika ifamie largi ya Kikristo. Bwana sifiwe. Maandiko nasema ya kwamba wakamuuzisha kwa Potifa, huku wanakula pesa kwa ajili yake. Alipofika kwa Potifa wakamvika vazi, maana wakati alipowezwa kuuzishwa, najua kwamba walimfunika zile makanzu za wafanyabiashara za marchandise, walimbeba kama marchandise na akavikwa ili kwamba apate soko. Kwanza wakati walipomfikisha pale kwa Potifari, mavazi ya kuuzishwa ikaondoka. Hapa kukua kuuzishwa kwenye kuuzishwa kupata pesa, watu kuvuna pesa juu yako inaisha. Maana kuna watu wengine kupitia mateso na magonjwa ambayo uko ndani ndo wanapata kufanyikiwa, lakini hapa wakamuuzisha huko, akaondolewa mavazi ya kuuzwa. Mungu akusaidie, maana kuna mtu anayebadilisha kuuza anakuuzisha. Mavazi ingine iliondolewa kwako kwa sababu walikuchukia, na hayo mavazi ni kwa sababu walikuua hata ungali hai. Mavazi ya pili ni mavazi ya kuuzishwa, ili kwamba upate kuweza kuuzisha. Wakambeba akiwa uchi, wao wakamvika ili kwamba aende pata soko. Wakamuuzisha kwa Potifa. Alipofika pale kwa Potifa, kwa bei waliomkatia Potifa, akawapa pesa, akamchukua Joseph. Na kuonesha kwamba Joseph alinunuliwa kwa bei kwa kali, akaona kwamba lazima muweke katika nafasi yake ya kuweza kuchunga even hazina na mali yake yote na kila kitu na chakula. Alikuwa anajua tu chakula yenye anakula, Ndio alikuwa anashtuka chakula nafika, hakujua kila kitu kinaendelea, ila tu chakula ndio alikuwa anajua leo nimekula chakula kitu. Alikuwa anakula tu chakula na mke wake tu, lakini kila kitu kilikuwa chini ya uongozi ya Joseph. Valeur ya ule aliyeuzishwa. Lakini kuuzishwa kwake hakukumfanya aishi. Hata kutumika vizuri aliyetumika haikumfanya Joseph aishi. Maandiko nasema pale katika ile nyumba alipata majaribu. Wakati haujafika kuna nafasi ambayo Mungu anataka, jaribu zingali tu. Bwana sifiwe. Wakati jaribu inakuya, elewa kwamba muda ya ile nafasi imeisha. Maandiko nasema mke wa Potifari akamsingizia kwamba amemubaka kimahaba. Alafu akashikwa. Ile ilikuwa anasingiziwa. Maandiko nasema wakusingizie lakini wasikukute ndani ya makosa. Akashikwa akawekwa kwenye gereza. Na mgereza wanakutoshaka mavazi ya mfanyakazi, mavazi ya kukua kiongozi responsable, wakakuvika mavazi ya gereza. Unajua kutoka pale wakambeba katika mavazi ya gereza. Katika maisha ya kimwili utaona kwamba Joseph ameshushwa, lakini Mungu alikuwa anaonyesha kwamba bado niko nakubeba katika level nyingine. Vita unapitia, hii njia ya gereza ndio njia ya kufikia baraka zako. Kwa hiyo wakati unapokataa gereza, unakataa njia ambayo itakufikisha baraka. Kuna wengi wanakataa gereza. Kuna wakati mwingine tunahitaji kuitika gereza zetu. Bwana asifiwe. Endapo unapoitika gereza, ile gereza itakuongoza kuifikia mahali unapaswa kuwa. Maana kwenye gereza unaingia, ukweli ni kwamba haiko nafasi yako. Bwana asifiwe. Ukiwa ndani ya akili yako kwamba hii magonjwa, mateso niko napita ndani, hii majaribu niko ndani, hii vifungo niko ndani, ukosefu niko ndani, sio nafasi yangu, lakini nakubali hivi. Bwana asifiwe. Sio nafasi yangu, lakini nakubali hivi. Bwana asifiwe. Lazima kuitika. Akaenda kule, alipofika kule haku give up. You never give up. Even if it doesn't matter how what situation you are passing through. Never ever give up. Continue to believe and pursue your talents. Amen. Because your talent is your tomorrow's success. Your talent is your tomorrow destiny. Is your destiny. Amen. Now, at that prison was the prisoner come from Pharaoh. And Pharaoh is a title of every king who will rule in Egypt. So that's why every king's rule after other kings, they call them Pharaoh. In a place of president. Now, was a people who come from the president, they was prisoners among that prison where Joseph came. That's the life of Joseph. I don't know if you learn. The prison, if someone take you to prison, it's like someone who put you in a tomb. If someone put you in a tomb to be buried. Iko kama mtu ambaye anakutia ndani ya kaburi kuzikwa. Alafu maandiko nasema ya kwamba akatafsiri ndoto ya watu ngapi? Watu mbili. Mtu wa kwanza ni ule mwenye alikuwa nampatia Farao maji kinywaji, na mtu mwingine sijui alikuwa anafanya nini, utajipatia swali jibu. Lakini huyu mtu mwingine akatundikwa kama vile alivyomwambia, na huyu aliyemnywesha akaendeleshwa kuongezwa cheo na akabaki pale kama vile Joseph alivyosema. Maandiko nasema siku moja, kwa sababu Mungu anajua mtu wake iko kwenye shimo, akamuotesha Farao, apende asipopende, akalota ndoto ambayo itakosa jibu na itakosa mtafsiri. Wakati Mungu anataka kukubariki, Analetaka kitu ambacho watu wote hawatajua mpaka wakutafute wewe. Usishangale kwenye huko watu wakutafute. Pale mgereza yako ni kwenye watakukuta pale pale. Mungu anajua jina lako na anajua na address yako kwenye huko. It doesn't matter wapi kwenye unaingia, haijalishi gereza gani uko ndani, Mungu atakukuta. Maandiko nasema, akasema kuko mtu mwenye, Biblia inasema kisha miaka 2, 2 years, ule mtu alikuwa ashamsahau. Tandisike Joseph alimwambia usinisahau, lakini mwanadamu ni mwanadamu. Me Mungu kwa sababu halale akamuotesha ndoto mkubwa wake na akakumbuka. Mungu atafanya watu wakukumbuke. Muda umefika wakati watu watakukumbuka. Maandiko yanasema kwamba akasema kuna mtu, na wakati kitu kinakuwa, hata kama wachawi walikuwa wanajua kusema vitu, maana kila kitu ya kiroho mchawi hawezi kukitafsiri. Roho Mtakatifu inatafuta mambo, inatafsiri mambo ya roho. Mpaka wachawi walisema, Farao, hii mambo yako inahitaji mtu mwenye ako na mwabudu Mungu wa Mungu mtakatifu. Bakamleta Joseph. Walifikiri kama Joseph ataabudu kama wanaoabudu. Joseph alisema, mimi ninamjua Mungu wangu wa pekee ambaye naweza kumwabudu tu, hakuna Mungu mwingine naweza kumshukia. Maana wakati alipoleta tafsiri ya ndoto na ndoto, maandiko nasema kwamba akasema mumtafute mtu yule, kumbe anayeongea ndio yeye. Kumbe Mungu atakapokupatia namna ya kutafsiri ndoto, ndoto zako na tafsiri zako zikuikalishe katika kiti kile ambao unastahili kuikala. Nafasi ambao Joseph alikala ni nafasi ambao Mungu alimwandalia. Maandiko nasema kaikaa pale wa pili kwa uongozi wa Misri mzima after Joseph. Ni batu bote banamwabudu Joseph. Nyuma ya Farao ni Joseph, na nyuma ya Joseph ama mbele ya Joseph hakuna mwingine ambao wanaweza kumwabudu isipokuwa Joseph. Joseph ndio alikuwa na neno la mwisho, mpaka yeye peke ndio alikuwa anampatia Farao. Alikuwa anajua tu chakula kinakia kwenye meza, mengine yote ilikuwa ni ya Farao, ni ya nani? Ya Joseph. So kule kwenye alipita kwa Potifar ilikuwa training ya kumuingiza kwa uongozi wa taifa mzima. Basi Mungu abariki neno lake. Uniita Apostle Jean the Baptist Paluku Mulovery, na mke wangu ni Janet Masika. Tunawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Ili neno likubariki na liwe baraka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo,